Vyombo mbalimbali nchini Rwanda ikiwemo Rwanda TV vimeripoti kuwa mamluki ama mercenaries kutoka barani Ulaya ikiwemo taifa la Romania wamejisalimisha na kukabidhi silaha zao kwa vikosi vya wapiganaji wa M23. Tovuti ya Al Jazeera nayo imeripoti kuwa Wizara ya Mambo ya Nje ya Romania MAE ilitoa taarifa juzi ikithibitisha raia wake zaidi ya 200 kuwa wamenasa kwenye eneo la mapigano mjini Goma nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mamluki hao wanadaiwa kuwepo nchini DRC wakipigana vita kuvisaidia vikosi vya jeshi la FARDC eneo la mji wa Goma ambako mapigano yamepamba moto. Hata hivyo, wanadaiwa kusalimu amri kwa vikosi vya M23 na kukabidhi silaha kisha kuruhusiwa kuvuka mpaka kuingia nchini Rwanda. Vipande vya video vilivyochapishwa kwenye televisheni hususan Rwanda TV na Reuters vimewaonyesha mamluki hao wakiwasili mpakani na kukaguliwa kabla ya kuchukuliwa kwenye mabasi na kupelekwa kusikojulikana. Mamluki hao pia wanadaiwa kuajiriwa na mwanasiasa Călin George kisha kupelekwa Goma kwa lengo la kusaidiana katika ulinzi na vikosi vya serikali ya Rais Felix Tshisekedi, kwa mujibu wa tovuti ya Press One. Mmoja wa mamluki hao alipohojiwa na tovuti ya Reuters amesema akiwa na wenzake walipelekwa nchini DRC sio kwa lengo la kupigana na M23 bali kuwapatia mafunzo wanajeshi wa FARDC ya namna ya kupigana na namna ya kutumia silaha. Nanukuu, hatukuja kwenye uwanja wa vita, tulikuja hapa kuwafundisha wanajeshi wa DRC, ila nilichojifunza ni kwamba jambo lolote linaweza kutokea wakati wowote na ninachofurahi ni kwamba narejea nyumbani, amesema mamluki huyo ambaye hakutaja jina lake. Hata hivyo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Romania haikuanika utambulisho wa mamluki hao, huku ikidai kuwa tayari misaada ya kimsingi ilikuwa imeshapelekwa kwenye familia zao nchini Romania. Wizara hiyo pia ilishatuma ujumbe wake kwa mamluki hao na kuwa imekuwa ikifanya mawasiliano nao kila mara na Umoja wa Mataifa pamoja na DRC sambamba na uongozi wa mataifa jirani ikiwemo Uganda na Rwanda. Mapigano yanayoendelea mashariki mwa DRC yamesababisha vifo vya watu zaidi ya 100 na maelfu wengine kujeruhiwa katika mji wa Goma, huku mapigano yakitajwa kushika kasi. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa na shirika la habari la AFP leo Januari 29, 2025, imesema kuwa kuna dalili na miili katika mitaa ya Goma nchini humo. Nanukuu, miili mingi zaidi ipo imetanda katika mitaa ya Goma. Shirika la habari la AFP liliripoti likinukuu ripoti za majeruhi zilizokusanywa na hospitali za mitaa. Vikosi vya M23 vikisaidiwa na vikosi vya Rwanda viliingia Goma mwishoni mwa Januari 26 mwaka huu na kufanikiwa kuudhibiti uwanja wa ndege wa Goma. Wakati huo huo, mamlaka nchini DRC imemtangaza Meja Jenerali Somo Kakule Evariste kuwa gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini, akichukua nafasi ya Meja Jenerali Peter Cirimwami ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi na wapiganaji wa M23 Januari 24 mwaka huu. Nanukuu, kulinda ardhi yetu ama kifo, naamini tutashinda, taarifa ya jeshi la DRC ilisema baada ya kutangaza uteuzi huo. Jeshi hilo kupitia taarifa yake limejinasibu kurejesha utulivu eneo la Goma na mashariki mwa DRC kwa kupambana na M23 kisha kuwarudisha nyuma katika maeneo ambayo wanayadhibiti ikiwemo mji wa Goma. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.